Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mapenzi yataniua.
E bana, habari kubwa kwenye mitandao ni kuhusiana na msanii Mbosso kutokea WCB Wasafi. By the way, tumeweza kuona siku ya juzi ameweza kuachia kionjo cha wimbo wake mpya. Huyu hapa ni miongoni mwa ngoma ambayo inafanya vizuri kinoma noma, licha kwamba haijatoka yote, ni short tu, yani kionjo kimeweza kutoka, lakini mapokezi yake ni makubwa sana. Ni miongoni mwa ngoma ambayo inaonekana ni kali kinoma noma na mashabiki wengi wameweza kuipokea vizuri, especially kwenye mitandao ya kijamii kama TikTok na sehemu nyingine nyingi. Mashabiki mbalimbali wamekuwa wakiweza kushare kile kipande ambacho ameweza kukiachia Mbosso siku ya juzi na wanakiimba kinoma noma. Kwa hiyo ni miongoni mwa ngoma ambayo inafanya vizuri. Sasa siku ya leo kwenye trending, habari kubwa ni kuweza kushuhudia Diamond Platnumz ameweza kuachia kionjo kingine cha ngoma ya mtu mzima Mbosso, na ngoma hii hapa inaitwa Yataniua, ambayo ni Mbosso ameweza kumshirikisha Lion, mtu mzima Diamond Platnumz. Diamond ameweza kufunguka baada ya kuposti kionjo hichi akisema kwamba kiukweli sikutakiwa kuposti, ila kiubinadamu kukaa na jambo kwa muda jamani inataka moyo. Akasema kiufupi EP ya Mbosso iko njiani na ina mawe kweli kweli. Akasema kiufupi mwaka huu anaofunga yeye. Akasema ukiacha huyu hapa, hii ni moja ya ngoma ambazo zipo kwenye hiyo EP, na kusema Yataniua Mbosso ameweza kumshirikisha. By the way, Diamond ameweza kuvujisha ngoma hii ya mtu mzima Mbosso, ni kitu ambacho kimeweza kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali wameweza kushangaa kwa nini imekuwa hivyo. Lakini pia end of the day nikaweza kuona pia mtu mzima Mbosso akaposti hii clip ambayo Diamond ameweza kuiposti na kusema unamwamini na kudhani kwamba ni ndugu yako, kumbe kijini ndo baby wako, na kusema Yataniua, akamtagi Diamond Platnumz akasema oya Khan FC msanii wenu nina mawe matupu, yani kwamba mashabiki wa mtu mzima Mbosso Khan, yani Khan FC wakae mkao wa kula kwamba anakuja na ngoma kali kinoma noma. Nimeweza kuona kuna comment hapa Mama Dangote anasema awote, lakini haikuishia hapa. Diamond baada ya kuweza kufunguka hayo ambayo ameweza kufunguka, ameweza tena kuposti posti nyingine ambayo hii hapa ameijumuisha kwenye Insta story pamoja na Instagram yake, ikiweza kuonyesha jinsi gani ambavyo basi mashabiki wameweza kupokea huu wimbo wa kwanza wa huyu hapa wa mtu mzima Mbosso, na kusema imagine, yani wimbo haujatoka bado, eti teaser tu na ina video challenge zaidi ya 60,000 ndani ya siku tatu. Anasema nikimwanga haka kandegereko, akasema pia haya tutolee hiyo EP basi yaishe Mbosso, au tuambie kwamba ni tarehe ngapi hii ngoma ya huyu hapa inaweza kutoka. By the way, ni swali ambalo Diamond ameweza kumuuliza mtu mzima Mbosso kwamba aweze kuweka wazi ni tarehe ngapi basi ngoma itatoka na vitu kama hivyo. Na chini hapa kwenye comment section haikuchukua muda, mtu mzima Mbosso amekuja kujibu na kusema anytime from now kwamba anaweza kuwasiliana na Kim Kando aweze kuachia EP ama hiyo ngoma ambayo Diamond ameweza kurequest iweze kutoka. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na ikionyesha kwamba kwa mashabiki basi wa WCB Wasafi, mashabiki wa Mbosso wanatakiwa kae mkao wa kula kuweza kusikiza vitu vizuri kutoka kwa Mbosso Khan, na ndio hivyo ambavyo imeweza kuwa. Nini maoni yako by the way kuhusiana na style ambayo WCB wanaweza kupromote wasanii wao? Tuachie maoni yako hapo chini below kwenye comment section, tutakuwa tumeweza kutisha kinoma noma. Na hii ni habari njema sana kwa mashabiki wa Mbosso, mashabiki wa WCB kwa ujumla. I go by the name Stefano Tem. Kwa leo sina la ziada. Till next time, shout out to my producer Director MK. We out yo. Ciao.